Nitafundisha. Siku hizi huwa tunafunza wengi, hata nyinyi washiriki siku moja nitasema tu fulani simama uanze kufunza. Kwa hivyo mkae kama mko tayari. Tunataka kila mtu akue. Haleluya. Basi nataka tupate mafundisho yetu, na nashukuru sana washirika ambao walikuja kwangu. Baada ya mahubiri nitawaombea. Wale walikuja Jumanne, Mungu awabariki. Wale walikuja Alhamisi, Mungu awabariki. Na hatungeweza kueleza spika sijui tulinunua pesa ngapi, maana watu ambao walikuwa Alhamisi wanajua. Na kitabu cha Zaburi, kama uko hapo fungua kitabu cha Zaburi. Fungua Zaburi 68 mstari wa kwanza, na tutasoma tukianzia pale. Kwa majina mimi naitwa Bishop Sophia Malenya ama Catherine, watu wengi wanajua Catherine Malenya. Tunapoendelea na somo, najua Mungu atakutendea makuu na kuwa na imani. Baba, na asante kwa sababu ya neno lako, napotafsiri na alika mamlaka na nguvu kutoka kwako. Kwa Yesu nimeomba, amen.
Zaburi 68 inasema ya kwamba Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake.
Wanasema kwamba Mungu akiondoka, tumesikia ushuhuda tofauti. Mungu akikuja tu akuja penye huko, maadui zako wenyewe wanaanza mbio hata kabla hujawatambua. Utaona tu mtu mwenyewe anakutoroka na hujui na adui, kwa sababu Mungu ameshakufikia, na wakati anakufikia uwepo wako unaingia kwako, maadui wenyewe wanaanza mbio. Tukuwa na imani na kupenda kanisa, ili Mungu kila wakati maadui wanajipanga anajitokeza, na akijitokeza akifika penye tuko wenyewe wanaanza mbio. Tuendelee.
Kama moshi upeperushwavyo, ndivyo huwapeperusha wao; kama nta iyeyukavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wamekaa kwa kanisa ile tumekaa hivi, lakini wamekataa kubadilika, wangali na ile mambo yao ya kitambo. Mungu huwa anawawacha mwenyewe, anaendelea kutenda wakati anaanza kuaibika na anajitoa mwenyewe. Lakini wewe uko hapa kwa sababu gani? Kwa sababu umeokoka na bado unaendelea kujifunza. Wewe bado unajiita mwanafunzi, unaendelea kujifunza neno la Mungu, unaendelea kujifunza kutubu, unaendelea kujifunza kuomba. Ndio sababu unakuja kanisani. Lakini kiburi inapoingia kwa mtu, anaona kwamba yeye ametosha, sasa hata hana haja na maombi, hana haja na kanisa. Kwa hivyo uombe mwaka huu Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, usije ukakuwa mvivu, uendelee kuwa mtu ambao uko thabiti, uko na nguvu na uko na imani.
Bali wenye haki hufurahi na kushangilia uso wa Mungu, naam, hupiga kelele kwa furaha.
Sisi wakati tumeimba hapa tukipiga kelele, tukirukaruka, sisi ni watoto wa Mungu na tunashangilia furaha yake na tunashukuru kwa sababu yeye ni mwema. Bwana asifiwe sana. Kama angekuwa mwema ungefika leo. Umefika kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hivyo unapomshukuru, mshukuru kwa nguvu, mshukuru kwa moyo wako wote, mshukuru ukiamini ya kwamba anakutambua na anakuona. Tuendelee.
Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi. Jina lake ni Yahu, shangilieni mbele zake.
Kuna vitu mingi ambavyo tumejiingiza ndani kama mwanadamu. Wewe binadamu, kuna vitu ambavyo unaona kwa familia yenu, mahali unafanya kazi, penye unatembea. Usijiingize kwa kitu chochote ambao hujui. Ukiingia kwa kitu ambao hujui itakulemea. Bwana asifiwe sana. Itakulemea kwa sababu umeanza kujifunza mambo ingine ambao wewe hujui. Kwa mfano, ukianza kujifundisha mambo ya kuenda kwa waganga, unajifundisha kufunga vitu ambao si halali, hiyo itakuwa sasa unapotea njia. Lakini tuendelee kuwa wavumilivu na kujua ya kwamba katika hali yote ambayo tunapitia, Mungu anajua, na vile anajua ako pamoja nasi, na kuna wakati atafika na atatuondolea. Usihangaishwe huku na huku na kupeperushwa. Bwana asifiwe sana. Yaani ukipeperusha na upepo utashindwa hata kujua utaangukia wapi. Haleluya. Watu ambao wanapeperushwa hata wajui wataangukia wapi. Mimi wanaambia kuna washirika wengine hapa.
Nawaambianga mimi ndio niko na ushuhuda wako.
Amen.
Hata ukitangatanga, mimi ndio niko na ushuhuda wako. Na wewe ndio uko na ushuhuda wangu. Sasa watu ambao wanajuana lazima washikane mikono na kuinuana. Hakuna mtu atadharau mwingine. Mimi najua penye ulianzia na penye umefika. Haleluya. Sasa wewe ukiwa mtu mzuri ama umeitwa na Mungu, simama firm, simama imara. Wacha kutingika. Kwa sababu pesa hakuna, wacha kutingika. Kwa sababu watoto wako wamefukuzwa, wacha kutingika. Kwa sababu umeomba lakini hujapona, wacha kutingika. Utapona kesho na kesho kutwa. Maana Mungu bado ako milele na milele, hataisha na habatiliki. Haleluya. Tuendelee.
Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane.
Kuna watu ambao wanaitwa yatima, kuna watu wanaitwa wajane. Waje kukuona kwamba watu wako na wazee wanawatunza. Nilikwambia kwamba hata kuna wamama ambao wazee wao waliwawacha kimawazo. Yaani mko na yeye lakini alikuwaja kitambo, mawazo ikaenda kwingine. Na kuna wengine ambao wako nao wanawapenda, na kuna wengine walikufa. Wote, kila mtu ana haki ya kuishi.
Amina.
Kila mtu ana haki ya kujisifu. Kila mtu ana haki ya kujiona anafaa. Haleluya. Wale wana wanaume, wale wako nao, wale wamefanya ni, kila mtu tu una haki ya kuishi. Kwa hivyo usije ukajidharau katika maisha yako, hata kwa sababu unaona fulani anakushinda.
Amina.
Katika hii dunia hakuna mtu anashinda mwingine. Watu wote tuko same, maana pumzi ni moja, mwili ni moja, tumeumbwa sawa sawa. Hakuna mtu anashinda mwingine. Mtu asikudanganya kwamba kuna mtu anakushinda. Haleluya. Hakuna anakushindia nini? Kama ni mikono mbili uko na mbili, kama ni vidole tano, kama yani kila mtu ako sawa sawa, isipokuwa ni kujirekebisha katika matendo yetu. Kila mtu angalia matendo yako, ni matendo ya kufurahisha ama ya kukasirisha? Ni matendo watu wakikuona inasutua watu mpaka hata wengine wanakosa kuja kanisani, ama ni matendo ya aina gani? Unajua mtu anaweza kuwa tu na matendo mabaya kabisa, hata watu wakimuona wanasutuka.
Amen.
Hata kama ni mgeni anasema kama hii kanisa ni hivyo, hapana. Kwa hivyo lazima kila mtu ujirekebishe, rekebisha njia zako. Kama wewe unajua unatembea kwa njia mbaya, toka huko. Kama unajua matendo yako ni mbaya, wachana nayo na uweze kunyoka, ufate njia ambayo itapendeza Mungu ili wewe pia upendeke. Tuendelee.
Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu.
Si unaona Mungu kalia watu wakaidi nyumbani. Wakikuja kanisani watakuja kusumbua, lakini wanyofu wa moyo Mungu waleta kanisani. Wanyofu wa moyo Mungu washika mkono, anawaendelesha katika maisha yao na anawapigania. Lakini kama we ni mkaidi katika matendo, mkaidi katika kuongea, mkaidi katika kudharau wenzako, hakuna mahali utaenda. Maana Mungu hapendi kuona mtu anadharau mwingine. Unadharau mwenzako, we ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya kudharau mwenzako, maana wote tumeumbwa na tuko sawa sawa. Kwa hivyo kama wewe ni kaidi utakaa nyumbani. Waje tutembelee washirika wetu ambao wachakuja leo. Tuambie wakuje kanisani. Wakikataa kukuja tuwaweke kwa grupu ya kaidi. Na wakikuja tuseme amen. Kwa hivyo tuwatembelee wakuje kanisani. Haleluya. Kutoka hapa kila mtu tafuta mwenzako ambaye amekaa nyumbani. Umwambie kuja kanisani. Akianza vitina mwambie kuja kanisani. Akianza fulani mwambie kuja kanisani. Usisikilize yake, yeye asikie akuje kanisani. Bwana asifiwe sana. Tembelea yule ambaye akuje, umwambie kuja. Akianza wewe mimi sikuji kwa sababu ya hii, mwambie hiyo, jitakase, toka ndani. Tarehe 30 watu walitubu usiku, wewe ulikuwa wapi?
Amen.
Haya, simama hapa kwako nianze kutubisha.
Amina.
Tubisha huyo mtu kwa nyumba yake. Umwombee, umwambie kuja kanisani. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanasema wenye wanakaa nyumbani ni makaidi. Tunataka washirika wetu wawe makaidi. Basi tuwatembelee, tuwalete kanisani. Tuendelee.
Ee Mungu, ulipotoka mbele ya watu wako, ulipopita nyikani, nchi ilitetemeka, naam, mbingu zilidondoka usoni pa Mungu.
Yaani wanasema nyikani, Mungu anapita mpaka nyikani. Nyikani ni mahali kama, yani mahali imeshikika kabisa, lakini Mungu atapita pale. Pengine ndio umefika kiwango unaona kwamba.
Amen.
Mimi leo nakufa, mimi hapa sipiti.
Amen. Mm.
Wanasema Mungu anapita hapo. Penye ni nyikani, Mungu anafungua njia na anapita. Hiyo inamaanisha kwamba hata katika hukumu ambao unapitia, Mungu atakupitisha ndani.
Eh. Amina.
Haleluya. Hata saa hii umekata tamaa, umeshindwa, sasa maisha yangu kweli itasonga, nitafaulu kweli?
Inaenda wapi? Amen. Oh.
Mungu anapita nyikani. Unajua mwaka ikianza mambo ni mengi, watu wanashikwa na wasiwasi na pepo limejua mwaka ikianza nitafuma watu niwaambie, enda kwa fulani ukope pesa upeleke mtoto shule, usiende kanisani.
Mm. Amen. Oh. Mm.
Enda uuze sokoni upate pesa upeleke mtoto shule. Yaani shetani amejua mwaka ikianza vile atashika akili yako na vile atakunasa.
Amen. Amina.
Kwa hivyo wewe kaa macho.
Amen. Mm.
Akikuja kuambia usiende kanisani, mwambie mimi sio kaidi, naenda kanisani.
Amina.
Haleluya. Mwambie leo unaona unaumwa na kichwa usiende, mwambie mimi si kaidi, naenda kanisani. Haleluya. Anakwambia basi leo ukienda Kaeka utauza sana, maana ni sokoni.
Amen.
Mwambie siendi, naenda kanisani.
Amen.
Tuendelee.
Amen.
Ee Mungu, ulinyesha mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliutulia, uliutia nguvu.
Wanasema Mungu atatunyeshea mvua ya baraka, na katika mambo yote ambayo tunapitia itatulia, itapoa tu polepole. Kama ni bwana yake anakusumbua, Mungu atambadilisha polepole. Kama ni mtoto amekuwa pepo limeingia ndani yake, Mungu atambadilisha polepole. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo wakati unakuja kanisani, chukua neno moja mbili na uiweke kwa akili yako. Hilo neno ikuwe ndio kiongozi wa maisha yako, na utaona kama unaenda sawa sawa, maana Mungu atatunyeshea mvua ya baraka katika maisha yetu.
Kabila yako ilifanya kao lake huko. Ee Mungu, kwa wema wako uliwaruzuku walioonewa.
Wanasema kwamba wewe kabla yako ambao ulizaliwa ndani, unajua watu walizaliwa kwa watu tofauti. Pengine ulizaliwa kwa watu ambao walipitia hiyo maneno ambao unapitia. Mimi wanaambia washiriki, ukitaka kusimama lazima utubu damu ya ukoo. Lazima uulizwe mtu ambao uliitwa jina lake alikuwa akifanya nini. Niliuliza juzi mtu fulani, wakaniambia alikuwa anakaa tu kwa malandi, hakupenda kukaa nyumbani, alikuwa yani mrembo anajipenda. Nikaona sasa, unaona huyu fulani ndio sababu hilo pepo linamsumbua. Kwa hivyo unauliza kwanza, mliniita fulani alikuwa akifanya nini? Bwana asifiwe sana. Wakati watakwambia chenye alifanya, kuja hapa ama kule nyumbani, anza kumkataa na mambo yake yote, utaona maisha itakuwa salama. Tunatembea, lakini wale watu waliokufa wako ndani yenu, kwa sababu mliitwa majina yao, na ndio wanafunga nyinyi maisha yenu, na ndio wanawafarakanisha. Ukienda mbele anakufuruta, anakurudisha nyuma, kwa sababu yeye hakuenda mbele na hata kubali uende mbele. Lazima kila wakati awe kikwazo katika maisha yako. Tutafuta hao watu na tuambie kwamba kama niliitwa wewe na ulikuwa na hii tabia, kuanzia leo ninakukataa na maisha yetu itakuwa sawa. Tuendelee.
Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Wanasema kwamba usije ukadharau mama kama wewe ni mzee. Wanasema wanawake ni jeshi kubwa sana ambao huwezi pigana nao. Hata saa hii tukisema wazee wasimame tu hapa kanisani saa hii, tupeane mtihani, wazee wasimame na wamama wasimame. Hawa ni jeshi kubwa. Utaona wazee ni watu wachache sana, na hata tukianza hapa nduru, nduru yetu itakuwa juu na ya wazee itakuwa chini, maana ni wachache. Kwa hivyo wamama ambao mlichukua kuishi nao mtawaheshimu, maana ni jeshi kubwa. Ndio unaona tumbo ya mama mmoja anaweza saa hata watoto 10 wanatoka tu kwa hiyo tumbo moja. Hata kuna mama mwingine hapa Shitira alizaa watoto 16 kwa tumbo moja tu. Kwa hivyo hao ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwapenda na tushirikiane nao, boma zetu zitakuwa sawa, maisha yetu itakuwa sawa. Unajua kuna watu wasikii na kuna watu wanasikia na kuna wengine hata wasikii, hata wajui naongea nini. Haleluya, haleluya! Hebu piga makofi. Yaani kuna watu shetani ameshanasa akili saa kuhubiri, anampeleka mawazo mbali, Wakimaliza inarudi. Unasikia neno lenye nasema ama usikii? Tuendelee.
Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akaaye nyumbani agawa nyara.
Bwana asifiwe sana. Mama ambaye anapenda kukaa tu nyumbani, hataki kujitafutia, hataki kufanya kazi, hataki kufungua kabiashara, kazi yake ni kukaa kwa mlango kungoja kuletewa. Huyo ametekwa nyara na mapepo. Kila mama fanya kazi, jitokeze ufanye chochote unaweza kufanya ili uweze kusaidia familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usiende kufanya hivyo kwa sababu unapeleka kwa chama, wakileta unapeleka kwenu kufanya vitu kisiri kama mzee wako hajui. Fanya kwa sababu ya familia yako. Haleluya. Sasa wale ambao wanakaanga tu nyumbani hawafanyi biashara, kuanzia leo, hebu inuka tena, toka pale, fanya kazi.
Kwa nini kulala mazizini arukapo hua, mbawa zake ziking'aa kama fedha?
Wanasema mbona tunakuja kanisa ya kiroho, watu wanatoa ushuhuda, wanafunguliwa, watu wanasema wamebarikiwa, na sisi tumekaa tu pale. Ingawaje tuko kwa hiyo nyumba, lakini tuko tu pale. Mwaka enda rudi, tuko tu pale. Tuambie Mungu leo hatutakaa mwaka huu hivyo. Mwaka huu hatukai hivyo. Mwaka huu lazima tutoke. Mwaka huu lazima tuinuke. Mwaka huu lazima tutoke tufanye kazi. Mwaka huu lazima tuweke maombi mahali hapa. Unajua watu ambao wafungi na kuomba, kanisa lao halina mafanikio. Inafaa hata sisi wa faith believers tuwe na siku yetu wote hivi tunakuja kufunga, kila mtu analia shida yake, ndio tutakuwa tunakuwa, ndio tutakuwa tunasonga. Lakini nakuja tu kama wesi Jumapili kidogo tumetoroka tumeenda. Bwana asifiwe sana. Tunakuja tu kidogo tunatoroka tunaenda. Shetani kanatutai, kanasema ataenda tu kidogo anafanya nini? Lakini tukiendelea na maombi ya kufunga hapa, mtaona mambo makubwa ikitendeka katika maisha yenu. Na uamuzi ni wenu. Mwaka huu mkitaka mabadiliko, lazima tuchukue hatua ya kufunga na kuomba. Na kama tunataka kuendelea hivyo, tuendelee. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu wengi wanaogopa sana maombi. Haleluya. Ukisema maombi sasa mmekosana. Lakini ukisema tutoka hapa tukiongea, tumalize mambo yenu, tuanze ya Jeni, tuanze ya Alice, mbona leo alikuja tutaongea mpaka tufike town. Haleluya. Lakini tukiambiwa tuchukue tu hata masaa 5, na hiyo masaa tunataka kumtafuta Mungu, tunataka tumlilie Mungu, tunataka lazima tukuone wewe kabla hujajibu, sitoki mahali hapa, hatuwezi. Lakini Yakobo alifanikiwa kwa sababu alisema sitatoka hapa kama hujanibariki, na akakaa usiku kucha mpaka akafika asubuhi, mpaka wakati alibarikiwa ndio akatoka. Ndio unasikia kwamba sitoki hapa kama hujanibariki, lazima unibariki ndio nitoke hapa. Lakini kama hujanibariki kwa hii madhabahu sitoki. Kuja hapa na useme hivyo, useme leo hii siku yote inaishia hapa, kama hujajibu sitoki. Na nataka nisikie sauti yako ikinena katika akili yangu ya kwamba nimekusikia, ya kwamba nitakutendea, ndio na sababu nitatoka. Lakini kama sijasikia hiyo sauti sitoki. Haleluya. Kuna watu ambao wanaombaomba, yani kupapasa, kupapasa maombi. Haleluya. Akianza kuomba, pengine wanaishi wawili. Mama anaweza omba ama mzee anaweza omba masaa mawili. Mama anaomba dakika 2 na analala. Ama anakaa. Hiyo unaleta uchovu. Wakati tunaomba waje tuombe wote. Waje tuombe wote. Bwana asifiwe. Unajua ile kitu ambayo nakwambia kufunja tu wachawi ni maombi. Kufunja magonjwa kwa mwili wako. Kufunguliwa njia zako. Maombi ni silaha kubwa sana. Na kama hiyo silaha hakuna kwa mkono yako, hakuna vile utashinda. Kupikana vita lazima upikane. Hata adui akikonga mlango wako, si unatoka na panga. Panga ikikuja kwa nyumba yako, si unanunua dawa ya rat and run. Bure itaharibu vitu zako. Adui ambaye amekuja kwa maisha yako na adui na anaharibu maisha yako. Kwa hivyo chukua hatua ya maombi na uanze kumwambia ya kwamba haukai hapa. Kunifunga hili na hili haukai. Kufunga maisha yangu na watoto wangu haukai. Lazima utoke katika jina la Yesu. Mbona asitoke? Lakini sisi ni wanyonge sana kwa ajili ya maombi. Wale wanaomba hata masaa 3 pepa mkono. Mimi napenda maombi. Masaa 3 uongee na Mungu. Usiangalie mtu, ongea na Mungu wako.
Haleluya. Niona kamshere kingine kafupi sana. Kako na miaka 8 kananiambia mimi kila wiki lazima nifunge. Lakini wewe una nguvu. Bado una nguvu, lakini shetani amekwambia usifunge. Siku yenye unapanga kufunga anakuletea shughuli. Oh, mtoto ni mgonjwa. Oh, tata yako sijui amekuita wa ufungi. Sasa hiyo ndio imerudisha hii kanisa chini. Hakuna kitu ingine. Watu ni wavivu wa maombi. Na wakianza maombi inainuka. Hey, inainuka na inakuwa kwa level ya juu zaidi. Haleluya. Ambia mwenzako huwa unafunga na kuomba. Hata kuna watu hawajawahi funga. Kama hujawahi funga hata siku moja, inua mkono. Nataka kusaidia leo. Kama hujawahi funga, usiogope, maana huyo na adui mkubwa. Inua mkono wako. Hiyo na hatari, inua, inua. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukitaka kushinda shetani, wakati Yesu alikuwa anatoa mapepo, kuna mapepo ingine Yesu aliambia wanafunzi wake, hii mapepo hamutatoa, lazima mfunge na kuomba ndio mtoe hii pepo. Kuna mapepo kama ya ukoo yenye nimekufunza, haiwezi toka bila wewe kufunga, maana hiyo ni kitu imekolea, eh? Ni kitu ulizaliwa nayo na imekolea ndani yako. Imekolea na imekaa. Haleluya. Hiyo imekaa tu, haina wasiwasi. Anajua tu wewe vile unaitwa fulani, huyo fulani alikuwa nyanya yako, sasa amekaa kwa nyanya yake, hana wasiwasi. Huyo lazima ufunge na kuomba, ndio ile pepo lifanye nini? Bure alitatoka. Ndio unaona shida zimewajaa. Kuna muda alikufa pressure, na vile alikufa pressure wakakuita jina lake, laana wewe kila siku ni pressure, unashindwa inatoka wapi? Huyo mtu usipomtaja na umkatae, ataendelea kukunyanyasa na magonjwa. Haleluya! Kuna mtu ambaye alikuwa analala kwa sitting room na bibi bwana yake analala kwa bedroom. Huyo mtu usipomtambua utaendelea kulala kwa sitting room miaka enda rudi, kwa sababu huyo ni pepo mtu ulioitwa. Haleluya! Kuna mtu ambao hata we mama ama mzee, pengine mzee we watu wako wanaweza ona hapa mbele, na pengine mama wawezi, lazima ile pepo litakufunga. Utakuwa uking'ang'ana na linakurudisha, unang'ang'ana linakurudisha, mpaka itabidi tu ufunge na kuomba, ndio unaweza shinda. Haleluya! Lakini bila hiyo, najua ya kwamba bila maombi hakuna mahali tunaenda. Wangapi wataanza kufunga na kuomba? Mimi nataka tu kufunga na kuomba ili kila mtu afanye nini? Haleluya. Na kama unajua umebeba mkono, tunapitia siku ya maombi. Na hiyo siku ukose kukuja ndio utajua. Wale watakuja kufunga na kuomba ni Ijumaa tu. Ijumaa jioni inua na usimame tu ukikuja.